MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. MTAANI KWETU tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. MTAANI KWETU tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Jioni inapoingia baridi ija, viti vya mbao vinajazwa na marafiki, hadithi za jana, mipango ya kesho. Mtaa una pumzi ya upendo na mshikamo.
We, rudi, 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 rudi. Umeacha nini huko? Hivyo dada unajielewa kweli? Kumbe dada mchafu eh? Yaani wewe kwenda eti unachukua hicho kinani kisado kidogo na vimaji kidogo, umeenda kushusha mzigo mzito tena wenyewe umekaa kilokole lokole.
Dada samahani, maji yamepelea, ninafuata maji.
Sasa unachukuaje maji kidogo na unajua kabisa unashusha mzigo, yani hauendani hata na umri wako. We dada usinizoee vibaya, sawa? Usinizoee vibaya. Yaani ukiona hii namba ni nyingine, chukua maji njoo usafishe.
Sawa, nafuata maji.
Chukua maji uje usafishe. Nakuja saa ngapi?
Kuja dada.
Nakuja dada. Najikuta lilokole kumbe lichafu mpaka ndani. Lione lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyoko nyoko. Wewe ulikuwa unadhani umo unanena kwa lugha huko? Mpuuzi wewe. Na uwai.
Poa, sasa mwanangu, mbona unakaa huku tu magetoni hivi kama hivi unavuta ganja kumaliza chuo muda wa kutafuta ajira nini kama hivyo, tutafute kazi tufanye mara moja moja mwanangu. Mbona mambo kama hayo?
Ya maisha yenyewe yashanichosha.
Amekuchoshaje sasa, unakataje tamaa mapema?
Yaani katika vitu ambavyo nilivyovisomea vyote havipo hata kimoja mtaani.
Ah, watu nadhani watu wanatoboa kwa vitu walivyovisomea mwanangu. Tunajichanganya humo humo kitaa tu mishe zote zote.
Kwa bora kusizi kaya napunguza mawazo.
Uongo. Sisi uongo. Sisi mimi siamini.
Na mbona kama hivi?
Kama hivyo nini mwanangu, mambo gani haya unapoaje? Mimi siamini hivi mambo. Tafute mishe gani kama hivyo.
Karibu mama mtu.
Hivi unajisikiaje? Yaani unajisikiaje jinsi unavyokaa hapo unavuta sigara, unajisikiaje?
Mbona umekuja kwa shari kama hivi? Karibu tukae.
Mara ngapi nimekwambia kuacha kuvuta sigara? Kwa nini unielewi? Upendwe vipi wewe? Hii ni mwanaume unampenda, unampa kila kitu, lakini kuacha kitu kidogo tu kuvuta sigara. Ah, jamani. Hivi hii tabia utaacha lini? Mara ngapi nakwambia acha kuvuta sigara? Nyumbani penyewe ukai, kuto kushinda vijiweni, huna kazi za maana za kufanya. Nahangaika huko na kuletea pesa, cha kushangaza mtu mwenyewe unakaa kama hivi.
Sasa kwani kosa langu mimi nini?
Kosa lako kuvuta bangi. Yaani kutaka mimi na tuelewane. Hizo pigo zako acha. Sikiliza nikwambie. Hii tabia na kama ukiendelea nayo mimi nawe basi. Tuendelea tena.
Maana upendo wangu kwako imekuwa kama vile kero. Kila siku na ukataza hiki bado unaendelea kile kile tena.
Hivi Glory, ndio kilichokuleta? Wewe umekuja huko umenitafuta mimi tukae tuzungumze. Mbona umekuja kwa shari?
Hivi unajisikiaje unavyokaa hapo unavuta sigara, ni kama hivyo wanapita wazazi wangu wanakuona. Kwa namna hii kwenda kupeleka wazazi kweli? Yaani nahangaika mwenyewe. Nitafuta pesa na kuletea, najua utafanya kitu cha maana, kumbe unavuta sigara tu na kuvuta mibangi ndio kazi uliobakiza. Nyumbani penyewe ushindi, kazi kushinda vijiweni, una kazi za maana za kufanya. Hivi wewe utakuwa lini?
Oh. Basi sawa. Mimi nimekuelewa.
Sasa sikiliza nikwambie. Leo ninavyoongea hivi ni mara yangu ya mwisho na ya kwanza. Ukiona nimetia mguu wangu hapa na kufuata na kuambia maneno haya. Iko hivi. Mimi na wewe ukihitaji tuendelee kwenye mahusiano, acha hizo tabia zako unazofanya. Na kama ukitaka mimi na wewe tukae mbali, endelea kufanya upumbavu wako unaofanya. Na mimi kuniona tena hapa, sahau.
Oh, Glory. Oh, we Glory.
Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki.
Mke wangu,
Kama hivyo au umechoka sana?
unapika nini?
Mboga.
Achana nayo kwanza. Tafadhali mke wangu, naomba nichemshie maji angalau uweze kunikanda kanda kidogo, maana hali nilionayo sio rafiki kiukweli.
Maji ya nini?
Mke wangu ni story. Sijitoka hapa, amenipigia yule rafiki yangu Leonizi kuhusiana mchongo wa pesa. Bwana, nimepita mtaa wa pili kule. Saa ngapi nisikutane na wale vibaka wale. Umeona, wakaniweka mtukati. Sijakaa sawa, mtama pwa! Kimo cha mbuzi mke wangu, nimepaa kushuka chini, seti boiti zote. Kiuno, mgongo, hoi. Kwa hapa sijisikii poa kabisa mke wangu.
Huo ni uongo. Wewe utakuwa umefumaniwa. Umefumaniwa wewe. Unakuja kunidanganya eti umekabwa. Wewe wakukabwa.
Mke wangu, hivi mbona vitu vya serious unaita masiara? Sasa nifumanio na nani sasa hivi mchana kweupe? Hilo fumanizi gani la sasa hivi? Si bora hata ningefumaniwa, angalau ningejaribu kujitetea kwa chochote.
Yaani wewe wakukabwa ulivyonunda. Eh? Wewe huyo?
Mke wangu, wewe unasema ujuaji upi mbele ya silaha?
Awe siamini.
Panga linang'aa hilo. Singeweza mke wangu, tafadhali naomba tu unisaidie. Alafu hapa kodi inaisha lini kwanza? Eh?
Bado kama miezi miwili.
Miezi miwili. Hata tuweza tukaachana nayo. Nikifanikisha ule mchongo, huu sio mtaa kuishi. Kama vibaka mchana kweupe, hapana tu.
Jamani, hapo tu yani wewe ukabwe si wengine tuame.
Mke wangu siwezi. Nichemshie maji. Njoo, njoo angalie. Maana unaona kama unahisi kama nakuongopea. Angalia hapa. Angalia hapa. Wewe vipi wewe? Sasa unaponikaniza ndo unategemea nini?
Basi pole, nilikuwa siamini.
Ah.
Ngoja sasa nikubani.
Changamka mke wangu. Sahau kuweka na hivyo vichumvi chumvi, sawa eh? Maana nahisi hata damu imegandamiana hapo. Watoto washenzi wale.
Na Mary Jacqueline. Tulikuwa wote kwenye shughuli ambayo nilikujulisha kwamba nina ofisi. Na ofisi na kujulisha ndio hii kwa ajili ya shughuli zetu na kwa ajili ya kusimamia mradi ulioko mbele yetu, ambapo katika ofisi hii pia utafanya mashirikiano na kiongozi ambaye nimekwisha kumteua, anaitwa Witness. Mtafanya naye kazi kwa mashirikiano zaidi, akikuonyesha shughuli zote zilizoko hapa, lakini kwa namna pekee wewe ndio kiongozi mkuu. Kikubwa mashirikiano na mradi wetu Mvune shughuli ambayo tuko pamoja nayo.
Sawa sawa.
Labda una jambo.
Amna, nashukuru tu kwa kuniamini.
Karibu sana.
Asante sana.
Niombe mimi nikuage ili baadaye muendelee na mazungumzo, ikipendeza muonyeshane majukumu yako mbele yenu.
Hamna shida bosi.
Asante. Kwa heri, kazi njema.
Asante bosi.
Binti, nimekuita, sikutaka kufika pale nyumbani na nashukuru kwamba umeitikia wito wangu.
Sawa.
Kwa sababu nitaka nikuone katika pita pita yangu bwana. Nimepita nikaona kitu kinakufaa. Nikaona kwa nini simchukulie bibie kidogo ili katika mambo yake awe anachukulia vitu hata anapotoka kwenda mahali. Unakaonaje kazawadi kama haka? Hebu kashika ukaone basi.
Sawa tu.
Kama ikupendeza. Hicho bwana niliona kitakufaa sana katika shughuli zako.
Basi sawa.
Au sio? Sasa bwana, hiyo pekee isitoshe. Maana wewe bwana nikwambie usipate shida. Unatakiwa uishi katika amani. Hebu chukua kwanza kitu.
Lakini sijakuelewa.
Utanielewa tu. Ndio maana sikutaka kufika nyumbani. Wasije wakakupigia talalila, wengine wakawa na wivu. Unajua maneno ya watu. Na wewe ni mtu wa Mungu. Hebu pokea kitu kwanza hicho. Anza kupokea basi. Mtoto huyo bwana. Ndio mambo ya wazee.
Lakini baba, mbona hela nyingi sana? Shida nini?
Mambo madogo tu hayo. Hebu ngoja nikuongezee sasa hizi. Wewe yani usitie shaka. Mzee nimeamua. Usipokee kwa uoga. Nilikwambia hakuna mtu atakusumbua au mwingine ataka kuuliza swali. Ndio maana naenda na kufanyizia mambo mazuri. Nimekwambia bana, au umesahau nilikuahidi? No, unaona inataka kuruka. Upepo nao sio mzuri bana. Unataka kupepulishia mambo. Basi hebu pokea hivi vitu hivi. Kwa sababu nimeviandaa kwa ajili yako wewe.
Lakini yote hii baba ya nini lakini?
Haya mambo madogo, we tulia. Hebu chukua kitu kwanza. Mimi ndio ningekuwa na sita, si unaona nakupa kwa raha na amani. Hebu nione. Nataka mtoto ung'ae, uwe wa mjini kama ulivyo wa mjini. Hata unapokwenda kanisani raha tu. Na Mungu atakubariki. Au utaacha kusali?
Haijatokea.
Ndio maana na mimi mzee unaniona jitahidi ili mtoto, na Mungu atakubariki.
Basi sawa. Naweza nikaondoka.
Okay, nashukuru. Kula. Mtoto huyu la kweli kweli.
Glory, karibu.
Asante. Shikamoo.
Shikamoo za nini tena Glory? Karibu ndani.
Wala hata mimi siingii ndani. Hapa hapa panatosha.
Niambie.
Hivi teacher, ulifikiria nini kumwambia kaka kwamba mimi siendi shule?
Glory. Hivi wewe ulihisi kwamba mimi ningefanyaje? Yaani ghafla tu niache tu aanze kunichanganya na wauni wauni tu, afu mimi nikuache tu hivi hivi.
Hivi unadhani kwamba kumwambia kaka kwamba mimi siendi shule, unajua mimi ni kitu gani kitakachonitokea?
Yeah. Yaani ibidi nifanye hivyo ili tuone inakuwaje.
Hivi unaonaje kama na mimi nikienda kumwambia kaka wewe ndo sababu unanifanya siendi shule, unanifanya napeleka masikio nyumbani?
Glory. Hivi unajielewa kweli unachozungumza?
Nisingekuwa najielewa nisingefika hapa.
Yaani utoke uende kuambia kwamba eti mimi ndo sababu ya wewe kutokufika shule. Hivi Glory. Serious?
Sikiliza. Mimi nimefanya vile makusudi. Na yote ni kwa sababu ya kulinda penzi langu kwako. Imebidi niwaambie vile ili wewe ubadilike. Hebu kumbuka tumetoka wapi mimi na wewe. Glory. Hebu jaribu kubadilika. Sawa.
Sasa kutaka mimi nibadilike. Nataka mama yangu akija hapa umwambie kuwa mimi shule nafika na nafanya vizuri kuliko wanafunzi wote.
Glory. Unatambua kabisa mimi ndo mwalimu wako. Hiyo ni kwangu ni kesi ndogo sana. Yaani naweza nikafanya chochote kuhakikisha kesi yako inaisha. Ila kwa sharti hili, ukifanya tu hivyo mimi namaliza.
Sharti lipi?
Leo jioni saa 1 nahitaji uje.
Saa moja kwangu kutokuja hapa sio shida. Ila shida tu wewe ndio kuzingatie.
Na uje kweli?
Ila sana uzingatie.
Niamini, mimi si ndo mwalimu wako. Tamaliza kila kitu. Sijui unanielewa? Yaani nitamaliza kila kitu mimi.
Sawa. Alafu nimekumbuka. Ile text ya jana nahisi kama vile nilifanya vibaya. Fanya basi. Ili nifanye vizuri, si unaelewa?
Wewe njoo, tutamaliza kila kitu. Wewe njoo.
Haya poa.
Toto wewe. Taniua. Ah.
Wewe wangu.
Shida yako mke wangu ndio hiyo. Tumekaa ndani masaa kibao. Nikitoa tu mguu ushaanza kuita mume wangu. Haya, tiririka na kusikiliza.
Nilisahau.
Ndio ukumbuke sasa.
Juzi nilipokuwa nafua suruali yako, nikakutana na hiki kimemo kimeandikwa Malikia na namba. Ni nani?
Malikia? Hapana mke wangu. Nadhani ni makosa tu ya kiuandishi. Ni yule mbibi wa pale aliniambia umeme wako una shida. Anaitwa Bi Maria. Sasa hii ni tatizo tu kidogo la.
Oh, Bi Maria, wakati imeandikwa Malikia usijui kuona ona na wewe kama. Ona.
Basi haina shida mke wangu, hilo sio swala la kuweka weka na hapa majirani wakipita. Naiomba hiyo karatasi.
Ulianza na fundi bomba. Sasa hivi Malikia tutaletewa na maprincess hapa.
Sasa huko mke wangu wewe unafika mbali. Unaelewa? Nchi yenyewe haiongozwi kifalme. Hayo mambo ya malkia, princess sijui ya nini? Nishakwambia ni tatizo la kuandika, na ndio maana nikamwandika Bi Maria nikajikuta nimeandika Malkia. Ni hivyo tu mke wangu.
Sasa wewe endelea na umalaya wako. Sasa nisikilize. Si nina simu? Hii namba naenda kufuatilia. Huyu ni nani? Ni mbibi, ni mama, ni mdada, nitajua huyu ni nani. Nataka kunichezea wewe.
Sasa huko wewe unaenda kuharibu. Sasa haya, sasa unampigia ule bibi watu, bibi kizee kashajizekea, anakujua wewe, utamwambia nini mke wangu?
Nimemaliza.
Vitu vingine sio kwanza vya kwanza kuhangaika hangaika navyo mke wangu, achana navyo. Kwanza naomba hiyo namba, naomba nipitepo kabisa niangalie. Kondo unatunza au? Mke wangu wewe bana, wewe naye unataka mambo yaende mbali tu. Baby. Kidogo napendeza leo. Vunja ni hivi.
Umependeza. Ukitoka hapa kwa fundi bomba Malikia.
Basi mama, basi.
Sitaki upuuzi, nenda huko mwana kwenu. Nenda huko bwana, usinichekue.
Mwanamke mchawi. Ameionaje?
Mtaani kwetu ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka hivi. Mtaani kwetu hadithi haziishi, leo furaha, kesho drama, lakini tupo pamoja sisi na hata
Yes boss. Ndio. Hapana. Aha. Ndio. Mm. You Imeisha hiyo bosi wangu. Siwezi kukuangusha. Sasa. Witness. We Witi.
Yes, madam.
Yes madam, nimekuita mara ngapi?
No, nilikuwa kuna kazi naifanya sijakusikia.
Kazi gani inayoshinda sauti yangu mimi nikikuita?
Sijakusikia, sorry.
Okay, mnafanya nini huko?
Mwingine kalala, wengine wameenda.
Mnalala mna raha gani watoto? Eh? Okay, anyway, ninawapa dakika 5 tu. Kila mtu ajiandae, mkae standby. Nikiwaita, nikiita mmoja mmoja huko mnapanga foleni hapa. Sawa?
Sasa nishakuelewa.
Hiyo ushanielewa, ungeitikia kule tayari umeshafika chumbani.
Okay.
Ondoka hapa, toeka. Ah. Vitu vingine basi.
Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Jioni inapoingia baridi ija, viti vya mbao vinajazwa na marafiki.